Leo nataka nikwambie kitu. Mtu akishakuacha, hata umwambie neno gani vipi, hawezi akaumia. Tena kadi unavyosema maneno ndivyo anavyozidi kucheka, kukudharau na kukupuuza. Unapoachwa, ina maana wewe uliyeachwa huna hadhi, huna thamani, na anakuona ni mtu ambaye hauwezi chochote. Kwa hiyo wewe kilio chako kwake, kumkasirikia, kumlaumu, kumnenea maneno makali, ukihisi unamuumiza, jua unajiumiza mwenyewe, haumuumizi yeye. Mtu akishachukua maamuzi ya kukuacha, ina maana ameshajiridhisha na amesharidhika kwenye ubongo wake kwamba hawezi akaumia wala kujutia kwa jambo lolote. Njia pekee ya kumuumiza mtu ambaye umemwacha au umeachana naye ni kumsamehe na kuachilia, kutomfuatilia anafanya nini, anaishi maisha gani, ili usije ukajenga mentality ya kutaka kumwombea mabaya. Muondoe ndani ya moyo wako na kumsamehe kabisa. Boresha maisha yako, focus na ndoto zako. Baada ya kupona maumivu, ndio ufungue milango kwa ajili ya mtu sahihi. Cha mwisho kabisa, usipambane sana kurudisha kile kitu ambacho kilishakuumiza. Jua mwishowe yawezekana uumie mara ya pili. Kanuni hizi nataka nikwambie, ukizizingatia, unapoachwa hutoanza kupambana na aliyekuacha, hutoanza kumtukana aliyekuacha, hutoanza kumuomba omba aliyekuacha, hutoanza kusumbuka kumlilia, kumbembeleza aliyekuacha, bali utapata njia ambayo itakufanya yeye aliyekuacha aanze kukulilia na wewe uliyeachwa uanze kusonga mbele na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Hicho ndo kisasi pekee cha kumlipiza mtu aliyekuacha. Tofauti na hapo, utaumia wewe tu siku zote za maisha yako. I love you.